Bado maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kutumia mapato ya ndani katika kuimarisha miundombinu ya barabara. Kwa hii ni miongoni mwa barabara ambazo zimejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri yetu, na tumekwisha kubaliana kwamba kila mwaka tutakuwa tunatenga fedha kupitia baraza letu la madiwani ili tuendelee kujenga miundombinu hii ya barabara kwenye maeneo yetu. Ni imani yetu ya kwamba tukiimarisha miundombinu ya barabara, Chama cha Mapinduzi kitapata nafasi kubwa sana kwa namna ambavyo wananchi wamekuwa wakiona kazi njema inayofanywa na chama hiki kupitia sekta hii. Kwa tunawaomba sana kwa niaba ya wenzangu wote ndani ya wilaya hii tuendelee kuwashukuru ninyi Chama cha Mapinduzi, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tuendelee kukisemea sana hasa kupitia mradi huu wa DMDP ambao kwa kweli utakuwa ni suluhisho kubwa. Katika kipindi cha mvua hizi zinazoendelea, ziko barabara nyingi zimeharibika, lakini tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyatoa akiwa kwenye ziara kule Ilala kwamba mara baada ya mvua hizi kuisha, wakuu wa wilaya wote tutoke maofisini tuzitembelee barabara ili sasa tuweze kufanya maboresho. Kwa mkipita kwenye baadhi ya maeneo mnaweza mkakuta miundombinu ya barabara imechoka, lakini tayari tunao maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusiana na maboresho ya barabara hizi. Na nzuri zaidi la kipekee, wilaya ya Ubungo tumekuja kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, wenzetu wa TARURA na halmashauri. Tumekuja na mfumo tunauita Jenga Pamoja. Jenga Pamoja ni mfumo ambao tumeamua kuuanzisha kushirikiana na jamii, kwa sababu ukipita kwenye mitaa yetu unaweza kukuta kuna baadhi ya maeneo wananchi wanajichangisha fedha wenyewe ili kuweza kufanya maboresho ya miundombinu. Kwa tumekubaliana kwamba tuje na mfumo ambao tutajenga kwa kushirikiana, halmashauri itaweka fedha, lakini wananchi wetu pia katika baadhi ya maeneo watachangia na wenzetu wa TARURA wataweka utaalamu wao ili walau tuweze kuzikwamua hasa zile barabara ambazo bado haziko TANROADS wala haziko TARURA, ni zile community roads ambazo pia zimekuwa zikipitiwa na wananchi wetu wengi. Hatua tulizofikia Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia concept hii ya Jenga Pamoja, wataalamu wa TARURA wameshapita kwenye ODC zote na kila ODC zimekwisha ainisha barabara moja moja zile ambazo ni za kwenye jamii kule chini ambazo haziko kwenye mtandao wa TARURA wala TANROADS, ili mara baada ya mvua hizi sasa tuje na mfumo huo wa Jenga Pamoja. Halmashauri itaweka fedha, wananchi na wenyewe wataweka fedha, na wadau mbalimbali pia watatupa mitambo na wengine wameahidi kutupa diesel pamoja na vitu vingine, na wataalamu wa TARURA sasa wataweka ujuzi wao ili twende tukarekebishe miundombinu ya barabara. Kusema ya kwamba tuko tayari kupokea maelekezo ya chama mara baada ya ukaguzi ambao utakuwa umefanywa, na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutayasimamia kwa nguvu zetu zote. Karibuni sana Ubungo, naomba kuwasilisha.
Lakini ukweli usiopingika kwamba moja ya wilaya zenye changamoto kubwa sana ya barabara ni wilaya mbili, ni wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Ubungo. Na zote hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi ni kwa sababu Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo inakuwa kwa kasi sana, na mara nyingi kumekuwa na ujenzi msambao ambapo kila mtu atakapoamua kwenda kujenga mahali popote, sisi hatuna ile sheria kumzuia kwenda kujenga, ili mradi eneo hilo lisiwe lipo kwenye hifadhi ya taifa au vinginevyo. Sasa wanapojikusanya wananchi kwenye eneo moja, wakati serikali bado haijajipanga katika kupeleka miundombinu, maana yake inafika kipindi lazima sasa miundombinu iweze kwenda, na ndio maana kuna malalamiko baadhi kuhusiana na vivuko, kuna malalamiko kuhusiana na barabara, na kuna malalamiko pia kuhusiana na masuala mengine ya sekta zingine kama sekta za umeme. Lakini kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema, jitihada kubwa sana sasa imepelekwa kwenye DMDP2. Hii DMDP2 inagawika kwenye maeneo makubwa mawili au inagawika kwenye phase kubwa mbili. Phase ya kwanza ni sasa hivi wako kwenye design, na ambayo mpaka mwezi wa 4 tunategemea kwamba sasa wakandarasi watakuwa wako site kwa ajili ya kuanza utengenezaji wa mabarabara kwenye ile DMDP 1 ambayo sasa ndio itakuwa ni phase ya kwanza. Lakini phase ya pili itakuwa ni mwezi wa 11 mwakani 2024, ambapo napo itaingia sasa kwenye masuala yote ya design na kuanza pia construction. Kwa hiyo tunapozungumzia hii DMDP2 tunazungumzia hasa hasa ujenzi kuanza mwezi wa 4 na sio sasa. Lakini zaidi pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisema kuliko kuanza kupeleka fedha wakati huu wa mvua na kutengeneza vivuko na kila kitu, tumewambia wenzetu wa TARURA kwamba iwe ni lile eneo tu lenye umuhimu mkubwa sana kwa kufanya hivyo, kwa sababu mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukasikia imepelekwa milioni 300 kwenye kivuko au kwenye barabara, halafu ndani ya wiki moja tunasema imesombwa na maji, lakini pengine reality unaweza kukuta ilipelekwa milioni 20, halafu kwenye maandishi ikaja milioni 200. Kwa tumekubaliana wenzetu wa TARURA kwamba kwa sasa hivi lile eneo la muhimu sana tunaloona kweli network zimekatika, basi hapo tusimamie tupatengeneze.
Lakini kinyume na hapo, tusubiri mvua kidogo ziwe chini ili sasa tuanze utaratibu moja kwa moja kutengeneza barabara pamoja na utengenezaji wa vivuko. Hiki ambacho mkuu wa wilaya amekisema kwamba tujenge pamoja, sasa hivi Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwamba pamoja na uwepo wa TARURA na TANROADS, lakini amezielekeza halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba wanachangia fedha kwa TARURA. Kwa hiyo kuna barabara ambazo zinajengwa na TARURA kama mjenzi na kama mtaalamu, ila fedha inatoka halmashauri. Kwa maana halmashauri wanakuwa ni walipa fedha, ila mjenzi anakuwa ni mtu wa TARURA ambaye yeye ndio fundi sasa katika masuala haya. Kwa mimi na imani kwamba barabara hii ya kilomita 1 kama ulivyoziona, tumewaelekeza pia kwamba ujenzi wa sasa uwe ni ule unaoakisi mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano pale Jangwani ukiangalia leo tunasema kuna mafuriko, lakini ukiangalia daraja la Jangwani liko kwenye usawa wa mto, huwezi ukaita hayo mafuriko. Kwa hiyo inabidi tunapojenga tena tuakisi mabadiliko ya tabia nchi kwamba kukiwa kuna siltation na kukiwa kuna maji mengi, je, daraja hili lita accommodate? Ndio maana sasa ujenzi huu na ukuta angalau tunasema ni ujenzi ambao unakuwa ni wa kisasa, wa mitaro mikubwa na ujenzi mzuri, ili hata kama kunakuwa kuna mafuriko basi mambo haya yasiweze kutokea.
Wenye viti wenzangu, wajumbe wa kamati ya siasa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi niseme kwa niaba ya chama tumetembelea barabara hii ya Goba Kinzugi ya kilomita 1. Barabara inapendeza machoni, inaonekana usimamizi ni mzuri. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwanza TARURA Ubungo chini ya mkuu wa wilaya bingwa sana, lakini tumpongeze sana meneja wetu wa TARURA wa mkoa, kwa sababu jambo lolote zuri linataka usimamizi. Inaonekana usimamizi mzuri chini yako RC. Na mimi niseme kama chama tumeridhika na barabara hii. Barabara inapendeza, ila tuwe na juhudi meneja wa mkoa na meneja wa wilaya. Barabara tunatengeneza zinakuwa nzuri, lakini zamani tulikuwa na Comwex. Inapotokea shida kidogo, mashimo, michanga, Comwex inaboresha hili. Sasa siku hizi sijui tunafanya, tunajenga mabarabara mapya, muda mfupi utakuta kashimo, tunaliacha lile shimo, linakuja linakuwa kubwa, alafu madhara yake yanakuwa si mazuri. Mimi nafikiri hilo meneja mliangalie. Ni muhimu kuwa na, sijui siku hizi mna idara kama zamani
Hapana.
ya maintenance.
Tuna maintenance.
Wana maintenance tu ya kawaida.
Mnayo eh?
Tunayo.
Basi shida yetu ni hiyo, tuna barabara nyingi nzuri, lakini pale zinapoharibika kidogo hakuna matengenezo. Hatimaye tulikuwa tunaongea pale ndani ya RC.
Ndio.
Tumezungumzia ile barabara ya Masaki pale International School, na ukazungumzia zile za Rose Garden kwamba mwenyewe umepita umeona wameripea kidogo zimeharibika tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu, lakini vinginevyo RC tunakushukuru sana pia kwa sababu ziara hizi tunaleta kwako, unaweza ukatukubalia pamoja na chama au ukatuambia jamani mimi niko busy, lakini ziara zetu zote za serikali umezipa nafasi. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana.